Season 2, Day 24. Day 24.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa,
I got this thing where I get older, but just never wiser. Midnights become my afternoons. When my depression works the graveyard shift, I love the people I ghosted stand there in the room. I should not be left to my own devices. They come with prices and vices. I end up in crisis.
Bingwa Season 2, Day 24. Day 24.
Habari za wakati huu.
Salama.
Natumai kila mmoja wetu anaifurahia siku yake leo. Vile vile ninayo matumaini ya dhati kabisa kile mlichoagizwa kufanya asubuhi nimeona kimefanyika kwa ukubwa. Tuzingatie mambo yafuatayo tukiwemo ndani ya mjengo wa Bingwa. Jambo namba 1, usafi wa nyumba nzima ndani na nje. Namba 2, usafi wako binafsi. Namba 3, matumizi sahihi ya kila Mnachopewa ndani ya mjengo wa Bingwa. Hayo ndo maswala au mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Lakini jambo la lazima na linaweza kutokea wakati wowote ni swala la kushiriki kwenye mazoezi. Mbali na yote, katika hali ya kiubinadamu tunapaswa kuheshimiana. Kama nilivyoahidi, hii wiki ni wiki ngumu ngumu sana, na leo mnao ushahidi. Nahitaji kufahamu viwango vya uvumilivu kwa kila mshiriki, na nimeanza kugundua viwango vyenu vya uvumilivu. Nimesikia, nimeshuhudia yale yote mliokuwa mkiyazungumza kwa wakati wote kwa siku ya leo. Bila kupoteza muda, mojawapo ilikuwa ishu ya chakula. Sijui mnanielewa kwa sauti ya Mirado. Hakika mnakwenda kufanikiwa kwenye challenge ambayo imekuja kwa siku ya leo. Niwapongeze kwa hilo. Bado muda mchache tuweze kuimaliza hiyo challenge. Kwa sababu wiki hii ni ngumu, ni challenge juu ya challenge. Nyingine Anko Bingwa atakuwa akiwasiliana na nyie moja kwa moja, na nyingine atakuwa anapiga kimya. Nahodha, sijui umenielewa. Tana,
Yes.
Anko Bingwa pia na anko.
Ndio ankoli.
Kama ulivyokuwa unamsimulia huyu ulikuwa unamwambia naye ana anko. Kwa sisi ambao tumesoma shule za sekondari tunafahamu neno moja la Kiingereza linaloitwa matching items. Kila mtu anakufahamu kumatch items au matching the items. Tunaweza kujitolea mifano ya hilo neno. Nani yupo kama hivyo? Tana na kusikiliza.
Maxi Special can match black and black and black.
What about you?
And me too, yes.
Thank you. What about Eunice?
And Eunice too. Yes.
Nani haja matching the items? Amevuruga.
Shangazi watatu. Mkali uko wapi jamani? Mkali. Na Rio.
Sophie.
Sophie.
Hao ndo wamevuruga kwenye kumatching the items. Amirado alikuwa anakuja afu anakataa.
Hey.
Safi sana. Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani.
Ujumbe gani kuhusu siku ya mkike wa kike duniani, mtoto wa kike duniani? Ujumbe wetu ni upi kama washiriki wa Bingwa msimu wa pili? Ziggy, nitakuja kwako. Hans Popa, naomba kusikia kutoka kwako. Watanzania wanakutazama, dada yako anakutazama, anataka kusikia ujumbe wako kwa siku hii ya mtoto wa kike duniani.
Ujumbe wangu kwa ajili ya siku ya mtoto wa kike duniani, watoto wa kike ndio tunaweza kusema ndio vyema na kuhakikisha kwamba wanapata maadili yaliyo mema, kwa sababu mama zetu wa baadaye pia ni dada zetu. So tunawapenda sana watoto wa kike kwa sababu kwenye kila mwanaume nyuma yake anakuwepo mtoto wa kike ambaye pengine amempa malezi yaliyo mema. So ili jamii iwe nzuri au jamii ambayo ina misingi mizuri ya kimaadili na kimaendeleo, mchango mkubwa wa mtoto wa kike nyuma yake.
Kenny, ujumbe wako siku ya leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Ndugu zako wote ikiwemo mama yako anakutizama kusikia ujumbe wako.
Mi ningependa kudedicate kwa wanawake wote waliopo ulimwenguni kwamba tunawathamini, tunawapenda. Pia wanawake ni kiumbe ambacho kina mapenzi ya dhati. Hivyo basi siku hii ikawe njema kwao. Sina mengi ya kusema.
Amekusikia Mama Kenny na amefurahi. Muda huu anakutizama. Suli, ujumbe wako kutoka kuelekea kuadhimisha siku ya leo ya mtoto wa kike duniani.
Okay. Mi nachotaka kusema kwamba sina mengi kama wenzangu walivyozungumza kwamba watoto wa kike ndo kila kitu kwenye dunia sasa. Nachotaka kusema kwamba tunawapenda sana. Yeah, that's it.
Kwa mujibu wa huyu kijana ambaye nipo naye hapa, Jaber, anasema Mama Isiaka anataka kusikia ujumbe kutoka kwa Wong Lee.
Nikiwaga na bi mkubwa huwaga napenda kumdanganya kwa machache, ikiwemo hata kwa kuimba, huwaga nafurahi sana. Kwa nadhani inaweza ikawa zawadi nikiimba kwa ajili yake. Kama mlivyosema ananiona ila mimi simuoni. Naomba tusaidie kupiga makofi. Wanawake wote mjitambue sasa ya kwamba nyinyi ni jeshi kubwa sana, msonge mbele wanawake Tanzania, mjitambue wanawake Tanzania. Asante sana. Kiukweli napomzungumzia mwanamke nakumbuka hata mama alisha kuniambia kwamba niishi kwa kuamini kwamba hata yeye namuita mama kwa sababu ni cheo ambacho aliweza kubarikiwa dhidi yangu. Lakini nikiutoa umama inabidi nimthamini kama mwanamke, na kila mwanamke nina uwezo wa kumthamini kama mama kama angepewa kile cheo ambacho anacho yeye.
mikononi mwake dhidi yangu. Kwa hiyo thamani yangu kwa wanawake ni kubwa sana. Natumaini hii siwezi kuliongea sana, inawezekana ninaoishi nao humu wakawa wanaelewa nini ninachokimaanisha. Kiukweli nawapenda sana wanawake, nawathamini sana, na nashirikiana na wanaume wenzangu wote ambao tunawapenda wanawake na kuwathamini, kuwaambia watu ambao wanaenda wrong na hii kauli, tuungane kwa pamoja. Bila wao hakuna sisi, ila sisi ndio tutawasababisha wao wajione na thamani na wajue nini ambacho kipo na wanakifanya duniani. Asante sana. I love you mom.
Jabiri amefurahi mno, anatamani kuruka kuingia huko ulipo. Ziggy, leo ni siku ya mtoto wa kike duniani.
Kupitia hii siku ya mtoto wa kike duniani au siku ya wanawake pia, mtoto wa kike au mwanamke,
Ziggy, leo ni siku ya mtoto wa kike duniani, sio siku ya wanawake. Mtoto wa kike.
hii siku ya mtoto wa kike duniani, kwanza anatakiwa mtoto wa kike athaminiwe, apewe haki kwa usawa kama ambavyo tunapewa wavulana, apewe ushirikiano, upendo, na pia apelekwe shule kama ambavyo wanapelekwa wavulana. Ya, ni hayo tu. Asante.
Liz Montana,
Anko Bingwa.
huko umejificha sana, naomba uje mbele ya TV utoe ujumbe kwenye hii siku adhimu kabisa ya mtoto wa kike duniani.
Kupitia hii siku ya mtoto wa kike duniani, napenda kuongea kwamba watoto wa kike wote wanabidi wajitambue kwamba wao ni watu wenye thamani kubwa sana hapa duniani. Wazazi pia wanatakiwa watambue wana jukumu la kuwapenda, kuwalinda, kuwapa haki sawa, ili kuweza kuepusha madhara mengine huko mbeleni. Ni hilo tu.
Sheri, uwanja ni wa kwako, unaweza kusimama aliposimama Liz Montana.
Mimi naweza kusema kwamba watoto wa kike wanatakiwa waonyeshwe upendo kwanza nyumbani wakiwa wadogo kutoka kwa wazazi wao. Hiyo itasaidia wao kukua wakiwa wanajua kwamba wanathaminiwa, wanapendwa na wao ni wa muhimu duniani, kwenye familia zao na kwenye mambo mengine. Na kingine, kila mmoja ana jukumu kwa watoto wa kike kuwathamini, kuwapenda na kuwatunza.
Robi, ujumbe wako, sogea kwenye TV mbele.
Ujumbe wangu kwa watoto wa kike, for me naamini mtoto wa kike wa leo ndo mama wa kesho. Kwa hiyo ujumbe ambao naweza kuwapa watoto wa kike, wapende kujifunza kila siku, wahakikishe wanajiamini kwenye kila wanachokifanya, kwa sababu wanachokifanya leo ndo kinatengeneza misingi ya familia yake ya kesho. Mwisho kabisa, nawapenda wote. Mungu awabariki na awape kila hitaji la moyo wao.
Sabrina. Sabrina.
Kwa upande wangu ujumbe wangu wa leo kwa watoto wa kike ambao wanatutizama, nasisitiza kujitambua sana. Wajitambue na wasikilize wazazi kile ambacho wanawafundisha na jamii kwa ujumla. Na pia tunawapenda sana na tunawaombea vijana wenzetu au mabinti wenzetu wasijiingize kwenye mambo ya ajabu ajabu. Ni hayo tu.
Lola Mziwanda.
Mi ningependa kuambia watoto wa kike wote ambao wanatutizama kwamba ule usemi ambao watu wengi wanapenda kuusema kwamba ni rahisi sana kwako kwa sababu we ni mtoto wa kike, sio kweli. Kwa hiyo kama we ni mtoto wa kike unabidi uwe kinara, upambane ili kusudi ufike. Kwa mfano mfupi naweza kuambia kwenye industry ambako tayari nimeshapitia, ukiangalia kuna idadi kubwa sana ya wanaume kuliko wanawake. Kwa hiyo tusikae, tusibweteke kwa sababu tu ni watoto wa kike. Kwa hiyo simama, pambana na Mwenyezi Mungu yupo, atawasaidia. Kwa hiyo usikae, usijisahau, pambana mpaka kieleweke. Ni hayo.
Eunice.
Mimi ujumbe wangu kwa watoto wa kike hasa kwenye jamii yangu ya Kimasai, ukipata
Eunice, utaanza upya, umeanza kabla ya kufika hapo, yaani umeanzia njiani. Haya, tunaanza upya.
okay. Mimi ujumbe wangu leo hasa kwenye jamii yangu ya Kimasai, msichana ukipata nafasi ya kwenda kusoma, soma kwa bidii. Sisi ndo nguzo na tunajua nguzo ili isianguke lazima msingi mzuri uwepo, na msingi huo ni elimu. Kwa hiyo tupambane, ya hivyo.
Diana kisha Bestina.
Mimi ujumbe wangu, mtoto wa kike inabidi apendwe, asikilizwe, adekezwe, afanyiwe vile anataka, asamehewe, hivyo tu.
Mi ujumbe wangu kwa siku ya leo, siku ya mtoto wa kike duniani. Kwanza kabisa nataka watoto wa kike wote wajitambue kwamba tuna thamani kubwa sana katika huu ulimwengu. Sisi ni wa thamani mno. Usikubali hata siku moja mtu akakwambia huwezi kitu fulani. Usikubali kushindwa. Ukishindwa leo jaribu tena kesho. Yeah, hivyo.
Mashaka niliyokuwa nayo ni ujumbe wa Diana, lakini natumai umefika huko ulipouelekeza.
Bingwa Season 2, Day 24. Day 24.